Hii inafaa.
Haitoshi.
Mashavu, nimekuambia ifae, sio itoshe. Hivi unadhani mimi naweza nikakupa ya kutosha? Hata hivyo leo tupo wawili tu, BP na Haji.
Mimi usinitajie hilo jina la kitapeli mundani. Kwanza leo mimi nina ugeni. Mama zangu anakuja. Hawajui ninapoishi, nataka waje hapa wapajue. Haya, hii 10,000 inatosha nini na acha nini?
Kwani umepanga kupika nini?
Wali na kuku. Nataka niwasafishie tumbo leo. Maana najua kabisa kwa mzee Kikala hamna kitu anachokipika cha maana. Maana lile jumba lina utitile wa wageni.
Sasa labda nikuongeze shilingi 5,000 tu.
5,000?
Ndio.
5,000 unatosha nini? Labda uniambie kwamba usiku hauli.
Nini? Sasa mimi nikale wapi?
Ehe, sasa ndo ujaze kitita. Maana chanzo kingine mimi cha kuolewa humu ndani ni kodi ya meza. Nikiona unasuasua hivi mimi naacha bwana. Ah.
Hivyo Mashavu, unafanya utani na gharama za maisha, si ndio?
Mimi naona wewe ndo unafanya utani na hii ndoa. Kuwa karimu wako kwako wewe ni gharama sana eh? Hivi unajua wao wana matarajio gani kwako? Waje hapa wakute chumba kimoja na chakula pia kikushinde. Ka?
Mashavu, mke wangu, unajua kabisa mimi sio tajiri.
Basi mimi hivyo ndo nilivyokunadi. Hata kama sio tajiri, angalau basi uwe tajiri wa misosi. Awazi. Hiyo ndo njia pekee ya kuwafunga wao midomo. Asante.